Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni Ijumaa ya Juni 16 mwaka 2023. Tutakwenda kukujuza habari zile zilizojiri katika kurasa za mbele na kurasa zile za nyuma kwa ajili ya michezo. Na pia tutapata kile kipengele cha elimu ya mpiga kura, ambapo leo tutakuwa naye Hussein Makame. Na kukuletea kipindi hichi naitwa Mroki Mroki, karibu.
Asante. Na mtazamaji wa NEC Online TV, leo katika elimu ya mpiga kura tutazungumzia kuhusiana na uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 14 za Tanzania bara ambazo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza hivi karibuni. Uchaguzi huo utafanyika tarehe 13 ya mwezi wa saba, yani mwezi Julai ya mwaka huu wa 2023. Lakini kabla ya kufanyika uchaguzi huu kutakuwa kuna mchakato wa mambo mbalimbali yatatakiwa kufanyika. Kwanza, tarehe 24 ya mwezi huu wa sita mwaka 2023 itakuwa ni siku ambazo vyama vya siasa vinatakiwa kuchukua fomu za uteuzi wa madiwani ambao watashiriki katika uchaguzi huo. Kwa hiyo ni kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 30 watatakiwa vyama vya siasa kwenda kuchukua fomu za uteuzi kwa ajili ya wagombea ambao wanatarajiwa kugombea katika nafasi katika chaguzi hizo kwenye kata hizo 14. Kwa hiyo baada ya kuchukua fomu za uteuzi tarehe 30 tutakuwa ni siku ya uteuzi, na baada ya hapo, baada ya uteuzi kwa maana tarehe 1 ya mwezi wa saba ya mwaka 2023 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa saba huo mwaka 2023 itakuwa ni siku za kampeni hizo. Kwa hiyo vyama vya siasa vitashiriki katika kampeni vile kwa wagombea wale ambao wameshateuliwa katika nafasi mbalimbali, kwa maana katika kata hizo 14 watashiriki katika kampeni hadi tarehe 12 ya mwezi wa saba, na tarehe 13 itakuwa ni siku ya uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata hizo 14 za Tanzania bara. Lakini jambo muhimu lingine ni kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetoa mwaliko kwa wadau mbalimbali wa uchaguzi kuweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika uchaguzi huu mdogo wa madiwani katika kata hizi 14. Mwaliko huo ni kwa watazamaji wa uchaguzi huu na vile vile kwa asasi za kiraia na taasisi mbalimbali ambazo zinahitaji kutoa elimu ya mpiga kura. Kwa hiyo ili kuweza kujua ni nini kuhusiana na watazamaji wanatakiwa wazingatie katika mwaliko huu, na wale ambao watataka kutoa elimu ya mpiga kura katika uchaguzi huu mdogo, basi fuatilia kwenye tovuti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni www.nec.go.tz, au kwenye kurasa za mitandao ya kijamii za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kule Facebook, Instagram na Twitter. Utaweza kupata zaidi taarifa kuhusiana na mwaliko huu kwa ajili ya taasisi na asasi mbalimbali kwa ajili ya kutazama uchaguzi huu mdogo, na wale ambao wanataka kutoa elimu ya mpiga kura, mambo mbalimbali yameelezwa katika matangazo ambayo yanapatikana kwenye kurasa hizo ambazo nimekutajia. Basi kufikia hapa niseme sina la ziada kwa elimu ya mpiga kura, na tutakuwa tukikuletea vipindi kuhusiana na uchaguzi huu mdogo kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo karibu sana.
Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu sasa katika mapitio ya habari ambazo zimejiri katika magazeti yetu hii leo. Na moja kwa moja naenda kuanza na gazeti la Habari Leo, ambapo kubwa zaidi ni kuhusiana na bajeti kuu ya serikali kwa mwaka 2023/24 ambayo imewasilishwa jana bungeni na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, daktari huyu. Na wao Habari Leo wameandika bajeti sikivu, na wanasema inapatikana ukurasa wa 3, wakiainisha vitu mbalimbali katika bajeti hiyo. Lakini pia Zanzibar yajielekeza kukuza maendeleo, ni habari ambazo zimepewa uzito katika kurasa za mbele za gazeti hili la Habari Leo. Na kumbuka kwamba bajeti hii inaposomwa basi kwa nchi za Afrika Mashariki wote wanasoma bajeti siku moja. Na Habari Leo upande wa michezo wao wanaandika Nabi aibomoa Yanga. Aha, Kapombe Feitoto watemwa Taifa Stars, tozo juu michezo ya kubahatisha. Haya, wazee wa kubeti kodi zimeongezwa huko. Habari katika gazeti la Uhuru kubwa zaidi, wao wanatuambia bajeti ya viwango, ni bajeti ya viwango, wabunge nao wakoshwa. Ni habari hizo. Kenya, Uganda zawasilisha bajeti zao, kama nilivyokuambia ni bajeti ya Afrika Mashariki hii. Haya, ukurasa wa michezo gazeti Uhuru wanasema kocha wa Makombe atimka Yanga. Haya, ni kilio huko kwa wana wa Jangwani hao.
Baada ya kocha wao kuondoka hivyo. Haya, Mwigulu amfagilia Rais Dr. Samia kubeba michezo. Ni kurasa wa Uhuru huo, wakimwonyesha kocha Nabi akiwa ameshikilia kombe lile la Azam Federation ile. Haya, habari katika gazeti la Nipashe, wao kubwa zaidi ni bajeti, lakini wao wamekwenda wanasema tamu chungu. Haya, ni bajeti hiyo wakiainisha vitu kama 8 katika ukurasa huo wa mbele, lakini akionekana waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba akiwa ameshika mkoba wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/24. Haya. Upande wa michezo gazeti Nipashe wao kubwa zaidi wanaandika mtikisiko benchi la ufundi Yanga. Haya, baada ya furaha sasa ni kilio kwa Yanga. Haya, lakini huku nyuma pia napo ule mwendelezo wa bajeti vipaumbele walivyoandika Nipashe wao vimefika 15 sasa, maana vingine vimeendelea huku upande wa michezo. Lakini pia kuna habari inasema Simba yatua Al Hilali yamtaka Lilepo. Ni Simba hao wameenda huko. Gazeti Majira nao habari kubwa ni bajeti. Bajeti na wao katika wanasema mwaka 2023/24 ni bajeti ya hisia za mama. Haya ni bajeti hiyo. Chongolo wananchi sikilizeni wataalam. Ni habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Majira ukurasa wa mbele huo. Lakini tukienda ukurasa wa nyuma gazeti Majira, kikosi cha Taifa Stars chawekwa hadharani kambini fulu mzuka kuivaa Niger. Haya, Simba ya achana na Chiouha Zakaria. Nabi afungasha virago Yanga. Haya ni habari hizo. Lakini gazeti Mwananchi nao habari kubwa ni kuhusiana na bajeti, lakini wao wanasema nao tam chungu ya bajeti hiyo. Haya, wakienda kule wanasema mapinduzi dijitali yaja. Ni habari hizo zilizopewa uzito katika gazeti la Mwananchi. Lakini tukienda katika gazeti maalum kwa ajili ya habari za michezo, gazeti Mwana Sports, wao wanakuja wanasema chuma kinatua. Haya, habari hizo. Nabi atikisa mastaa viongozi kushusha wapya. Ni habari kutoka gazeti la Mwana Sports. Lakini habari nyingine nasema ishu ya Nabi na Robertinho ilivyo, wameandika hapo hivyo. Basi ndo magazeti hayo yaliyotufikia katika meza yetu hii leo na tumetamatisha namna hiyo. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo cha magazetini, ambapo tumekujuza tu habari ambazo zimejiri katika kurasa zile za mbele na kurasa za nyuma za michezo. Lakini pia umepata elimu ya mpiga kura, ambapo leo umejuzwa kuhusiana na uwepo wa uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 14 za Tanzania bara. Lakini kubwa ni ufahamu tu kwamba kuna tangazo limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusiana na mwaliko wa asasi za kiraia na taasisi mbalimbali ambazo zitataka kutoa elimu ya mpiga kura katika uchaguzi huu, lakini pia na zile zitakazotaka kutazama uchaguzi huu nazo zimealikwa. Ulikuwa naye Hussein Makame na mimi ni Mroki Mroki nilikuletea kipindi hichi na kuaga kwa heri.